Mamlaka niliyokabidhiwa na kutunuku shahada ya uzamivu, yani Doctor of Philosophy ya Chuo Kikuu Mzumbe. Na wanastahili pongezi za pekee, kwani kusoma si kazi rahisi, ni kazi ngumu, si sawa sawa na kazi ya kula ice cream. Ice cream ukila unaramba tu basi, na ukishaanza mpaka uimalize. Kusoma ni safari katika maisha ambayo barabara yake haiko tambarare, bali ni yenye matuta na mashimo, na katika safari hiyo inahitajika jitihada maalum, ustahimilivu, kujiamini na kutokukata tamaa, yani muwe makini na wenye matumaini. Zaidi ya hayo, elimu lazima iende sambamba na nidhamu. Nidhamu ni jambo kubwa sana. Bila nidhamu, aliyepata elimu atapwaya, atakuwa dhaifu, kwani sifa atakayoipata baada ya kupata shahada yake, astashada yake au shahada yake, sifa hiyo itapwaya kwa kuwa hana nidhamu. Bila kuwa na sifa hizo, basi mtu hawezi kufikia mahali anapotaka kwenda.
Kwenu nyie kazi ndio inaanza kikweli. Sasa mnajiona mnajua, lakini hamjui. Unachojua sasa ni upana wa ujinga wako tu, lakini hapo ni pahali pazuri. Ukitambua upana wa ujinga wako ni pahali pazuri. Kama unatambua maswali gani kuuliza, kama unatambua kwa ukweli siku zote una nguvu kuliko uongo, kama unatambua kwa utumwa wako uko kwa jamii yako, sio wewe mwenyewe peke yako. Kama unatambua kwa haki haiji kwenye kisahani cha fedha, na kama unatambua kwa maisha ni mapambano, basi uko pahali pazuri. Tuitumie teknolojia kwa heri na kwa kubaini ukweli. Tusipende mapato ya haraka yajayo bila kufanya kazi, hilo Mlau amelizungumzia. Tusiwe na woga wa kudai haki zetu na za wanyonge katika jamii yetu. Kwa maneno mengine, tuingie dunia mpya tukipigania na kuishi utu.
Uadilifu ni mtaji, tena ni adimu sana katika siku zetu za leo. Wengi wetu tunafanya kama vijana wale wengine wote ambao ni ngumu sana kufanya sawa sawa na maelekezo na sheria na kanuni ambazo tumewekewa. Tunapenda matokeo ya haraka na njia za mkato bila kufuata utaratibu. Ninapenda kuwaasa wahitimu wetu leo ambao wanahitimu na kupata shahada mbalimbali kwamba mmesikia kwamba huko nje kwenye soko la ajira, ajira ni ngumu, ni adimu. Wachache wetu wanaweza kupata kazi, lakini hata wale waliopata kazi, kukua kwetu na kuongezeka kwetu kunategemeana na uadilifu wetu. Ukiwa mwadilifu, ukafanya kazi yako kwa bidii, ukafanya kazi yako kwa uaminifu, hata kama malipo yake ni madogo kwa kipindi hicho, nafasi nyingine zikipatikana za juu, watalitaja jina lako, watasema kijana X ni mwadilifu sana, huyu anafanya kazi kwa bidii na huwa sio mlalamishi. Nasaha zangu za leo, nendeni mkafanye kazi kwa bidii na kwa uadilifu.